Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii na mimi niweze kuchangia hoja iliyoko mezani. Mheshimiwa Spika, na mimi nianze kumpongeza Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na watendaji wote wa wizara hii kwa kazi wanaoifanya, lakini kutuletea bajeti hapa bungeni. Mheshimiwa Spika, katika mkoa wetu wa Iringa zaidi ya 50% ni wanawake. Tukianza na RC ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, lakini tunaye kamanda wa zimamoto, tunaye kamanda wa uhamiaji, TAKUKURU. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara ilete pesa nyingi sana katika mkoa wetu wa Iringa ili wanawake hawa waweze kufanya kazi. Wanajituma sana sana, lakini hakuna pesa ya kutosha katika mkoa wetu. Kwa hiyo naomba waletewe pesa ya kutosha ili kazi iendelee. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo wenzangu wamesema, askari wetu wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana hasa katika mkoa wetu wa Iringa. Hakuna kitu kinachokatiza. Wahamiaji haramu wamekuwa wakikamatwa kwa wingi sana kwenye mkoa wetu wa Iringa. Kwa hiyo ninaomba changamoto ya nyumba za polisi kila mkoa ipo, ukiwepo mkoa wetu wa Iringa. Askari anatoka katika lindo, anarudi nyumbani, anashindwa hata kufanya mambo mengine kwa sababu kwanza anakaa chumba kimoja na watoto, na isitoshe nikichukulia mfano hata katika pale FFU Kihesa, mimi nimezaliwa pale. Toka nimezaliwa zile nyumba hazijawahi kufanyiwa ukarabati. Unakuta hakuna vyoo, na nawahurumia sana kina mama na watoto wanaoishi katika maeneo ya askari, makazi ya askari. Kwa kweli ninaomba kabisa serikali iwe na mkakati maalum kuhakikisha kwamba hizi nyumba za askari zinajengwa, tena ni majeshi yote. Mheshimiwa Mwenyekiti Spika, ukija katika wilaya ya Kilolo unakuta miaka 20 makao makuu hakuna ofisi ya OCD. OCD anakaa Tazama Pipeline, DC yuko kwenye makao makuu. Wale mahabusu wanakaa Tazama Pipeline na hakuna gari la kuwapeleka yaliyoko makao makuu. Kwa hiyo mimi naomba wilaya ya Kilolo iangaliwe kwa karibu, kwa sababu kwanza kabisa wana eneo ambalo bado halijalipiwa hata fidia ili aweze kujenga makao makuu. Mheshimiwa Spika, tunayo ile barabara ya Kitonga. Unakuta kila wakati ile barabara inakwama kwa sababu ya ajali nyingi. Inatakiwa usalama, ile eneo inatakiwa kituo cha polisi kiwe karibu, kwa sababu siku mbili siku tatu ile barabara inakuwa kuna ajali ambayo imetokea. Jambo jingine ambayo nataka, kuna shortage pia ya askari polisi. Kwa hiyo tunaomba askari polisi kwa wingi wa Iringa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie kuhusu jeshi la magereza. Jeshi la magereza changamoto zao kwanza ni makazi kama walivyo askari wengine, lakini pia naomba jeshi la magereza ichukuliwe kama jeshi la mafunzo, ni kituo cha mafunzo, wafundishwe wale watu walioko pale, wapatiwe mikopo, wanapotoka watoke na elimu, lakini pia wapatiwe pesa ili wakaanze kuendeleza kile walichokipata. Lakini vile vile kuna tatizo la matrekta. Wanafanya kilimo kizuri sana lakini trekta zao yote ni mabovu. Tunaomba pia waongezewe trekta ili waweze kujikimu kwa chakula na waweze kujitunza wenyewe. Lakini tatizo jingine ni kwamba tunatakiwa wapatiwe mablanketi na masweta. Mkoa wetu wa Iringa una tatizo kubwa sana la baridi. Kwa hiyo unakuta wafungwa wanapata nimonia na wana zahanati pale ambayo haina ruzuku. Kwa hiyo sasa hawana bima ya afya. Sasa tunaomba kila kituo kwanza kipewe ruzuku ili waweze kutibiwa pale katika zahanati ya magereza ambayo inatibu hata raia. Mheshimiwa, tunalo gereza letu ambalo liko pale Mgagao. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili gereza la Kihesa Mgagao unaona kwamba
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Ritta Kabati, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Nusrat Hanje.
Mheshimiwa Spika, mzungumzaji anazungumza, nakubaliana naye na naomba nimpe taarifa tu kwamba anachokiongea ni very valid, ni cha halali kwa sababu wafungwa hawaruhusiwi kabisa kutumia nguo yoyote ya uraiani hata ya kujifunika kujistiri na baridi. Kwa hiyo swala la mavazi ya kujistiri kwenye baridi kama mablanketi na masweta na mavazi yao kwa ujumla ni muhimu sana. Asante sana.
Mheshimiwa Ritta Kabati, naipokea taarifa hiyo.
Naipokea kwa sababu ndio tatizo kubwa lililopo katika gereza letu hata la Iringa na magereza nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunalo gereza la Kihesa Mgagao, wilaya ya Kilolo. Tunaomba serikali sasa ifanye utaratibu, aidha ilihamishe lile gereza au ibadilishe matumizi, kwa sababu unaona lile gereza lilikuwa kama lilivyo, kuna maeneo ambayo waliishi wakimbizi wa kusini mwa Afrika, ambayo maeneo yote unaona kwamba wameweka kumbukumbu. Kwa mfano ukiangalia Mazimbwi kuna kampasi ile ya SUA, lakini ukiangalia pia Dakawa kuna shule, kuna chuo, lakini pia ukiangalia pale Kongwa sasa hivi kuna kituo cha ukombozi wa Afrika kimewekwa makao makuu. Sasa kwa nini Kilolo hilo gereza tusiende kujenga kwingine ili pale kuwe kuna kumbukumbu? Kwa sababu kuna vyumba ambavyo alilala Nelson Mandela, kuna vyumba ambavyo alilala marais wengi waliokuja kupigania uhuru. Kwa hiyo ninaomba kabisa kiwe kama kivutio, na ikiwezekana sasa pale watu wao wanakuja kuangalia, iwe kama utalii kuliko ilivyo sasa hivi.
Asante sana, kengele imeshagonga.
Naomba kuunga hoja mkono, lakini niliandika kwa maandishi.
Asante sana Mheshimiwa.